Okay, I go by the name of Gabriel Ngoshi nikiripoti kutoka Basibe TV na leo uko mbele ya microphone ya Basibe TV ambayo imekufanya uwe hapa, na tunaenda kuwapokea vijana wa gospel ambao wanajiita Shalom Gospel ambao wako na event kubwa ambayo inaandaliwa hizi siku za usoni tariki 1 mwezi wa 9. Najua hapa mikoani Cankuzo kutawaka moto. Bila kumsahau manager Romis Network from France, brother, big up sana kutufanya tuwe hapa. Sitomsahau Daji Deira Vogi na nikimwona Fataki Mulimbi na mkurugenzi Pastor Salem ambaye amefanya vijana hawa wawe hapa na event kubwa kama hiyo. Najua tiketi tayari zimeshaanza kununuliwa. Najua tiketi ni for free, yani ukiwa na tiketi ya free unaingia VVIP, VIP, yani zimeandaliwa, itakuwa kwenye uwanja wa mpira wa hapa mkoani Cankuzo. Tukiangalia maeneo mbalimbali, cover zimeanza kupostiwa za event hiyo. Hata hapa kwenye video yetu mtaona kuna cover ambayo inapeleka maandishi kamili za event hiyo. Bila kumsahau mwanamemba wetu anaitwa kwa jina la Gift for Life, brother, big up sana. Tulikuwa kwenye harusi yako, tumefurahi, tumefurahi, basi tumejiongeza tena. Acha twende in deep kwenye kipindi. I mean, tuna watu ambao wamependeza sana, nikianzia kwa kiongozi wao. Labda mimi sito present mtu majina licha kama au waimbaji wa nyimbo za gospel na wafahamu vizuri. Nitaanza kwa kiongozi wao. Kwa kuanza, mi naitwa Gabriel Ngoshi, sijui unaitwa nani?
Asante sana ndugu mhariri. Mimi naitwa Benjamin Mulinda. Mimi ni kiongozi wa timu la Shalom Gospel hapa Burundi. Asante.
Nikienda upande wa kushoto hapo, nataka nimsikie jina lake.
Jambo jambo. Kwa jina mimi naitwa Jean, niko mwimbaji katika ili kundi la Shalom Gospel.
Asante sana. Tukienda hapo upande wa kulia,
Amjambo, kwa majina naitwa Sarafin Gabriela na mimi ni mwimbaji pia.
wow, unaitwa Sarafin Gabriela, mbona mimi ni Gabriel? Ni jina lako la kuzaliwa au ni jina la kujipanga?
Jina la kubatizwa.
Ni jina la kubatizwa.
Yes.
Yaani ni umebatizwa afu ukapewa hilo jina.
Ndiyo.
Ina maana wamependelea kukuita Gabriela.
Yes.
Okay, najua malaika Gabriela anakuwa ni mwanaume sio mwanamke.
Tutashare.
Okay, sawa, tukienda hapo mbele tusikie dada, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Tantine Sangiko Riziki.
Ndio.
Ndiyo.
Okay, asante sana. Tukimalizia kwa Tantine Riziki ambaye amemalizia presentation ya kipindi hiki cha leo, ni vijana ambao wanaitwa Shalom Gospel Burundi. Shalom Gospel Burundi, tunaanza na maswali kuhusu event ambayo inaandaliwa hizi siku za usoni tariki 1 mwezi wa 9. Naona ni karibu, naona ni karibu.
Ndiyo.
Na tukianza na maswali, nitaanza kwako kiongozi, utuambie muliwaza nini kuandaa event kama hiyo, yani evenema kama hiyo?
Asante sana ndugu mhariri. Kwanza acha nitangulize shukrani zangu kwa mtumishi wa Mungu Pastor Salem ambaye ni mdhamini wa kundi letu hili la Shalom Gospel, na kwa kutoa historia fupi kidogo ya Shalom Gospel ni kwamba Shalom Gospel ni kundi ambalo ni la uimbaji ambalo linajihusisha na nyimbo za gospel na pia lina lengo la kusapoti vipaji vya vijana wa Kikristo ili vipate kusonga mbele. So hilo kundi la Shalom Gospel yani chimbuko lake liko hapo Marekani, Atlanta, Georgia. So hapa Burundi tuna kundi tatu. Kundi la kwanza lipo Bujumbura linaongozwa na kiongozi David Mpenda. Kundi la pili lipo hapa Kavumu linaongozwa na kiongozi Arsene.
Na kundi la tatu lipo hapo Nyakanda linaongozwa na kiongozi Petro. So mimi ni mtu ambaye nimewakilisha wale watu hapa nchini Burundi, hizo kundi zote tatu. Kwa hiyo pamoja na hayo tunaandaa event hiyo kwa tariki 1 ya mwezi wa 9 mwaka huu tunao. Na hiyo tamasha kiukweli ni tamasha kubwa sana ambayo haijawahi kufanyika hapa kwetu Kavumu, kwa sababu cha kwanza ni tamasha ambayo itakutanisha kundi zetu tatu hizi za Shalom Gospel hapa Burundi, ikiwemo kama jinsi nimetoka kutaja kundi la Shalom Gospel Bujumbura, kundi la Shalom Gospel Nyankanda na kundi la Shalom Gospel hapa Kavumu. Yaani sote tutakutana hapa Kavumu, na nimesema ni event ambayo iko tofauti ni kwa sababu itafanyika hapa nje kwenye uwanja wa mpira, na hapo ni kwa ajili tu ya malengo fulani. Lengo la kwanza ni kwa ajili ya kutangaza Injili ya Yesu Kristo kwa njia ya nyimbo. Lengo la pili ni kwa ajili ya kukusanyisha kundi zetu zote tatu hizo tafadhali. Ni kwa ajili ya kukusanyisha kundi zetu zote tatu hizo, kwa sababu tangu tuanze kundi la Shalom Gospel hapa Burundi hatujawahi kutana tukafanya collab fasi moja. Ingawaje wamoja wanatoka wanarekodi studioni kivyao, wengine wanatoka wanarekodi studioni, wengine wanafanya matamasha za kivyao. Yani mfano Bujumbura wanafanya tamasha za kwao, hapa Kavumu za kwao, Nyakanda za kwao, ila hatujawahi kufanya tamasha ya sisi wote kwa pamoja. So kwa lengo hilo ndo maana tumefanya tamasha hili liwe limetukusanyisha sisi wote. Asante ndugu mhariri.
Asante sana. Tunasikia kwamba Shalom Gospel haiko tu mikoani Cankuzo, iko Bujumbura, iko Marekani, Atlanta Georgia, na iko vile vile Ruyigi, mu province ya Ruyigi. Yani tukiangalia event hiyo inaandaliwa ni kusema kwamba mnakusanisha wanamemba wote hapa Burundi watakaokuwa hivi, hakuna mtu mwingine ambaye yupo nje ya Burundi atakayewakilisha Shalom Gospel kwa nchi ambayo yuko ndani.
Asante, tunashukuru sana kwa swali lako ndugu mhariri. Kama gisi nimetoka kusema kundi la Shalom Gospel alijaishia bado hapa hapa Burundi, sababu pale Kenya tuna kundi pale la Shalom Gospel, hata Congo DRC pale Lubumbashi tuna kundi la Shalom Gospel, lakini kwa tatizo ya nauli na mambo mengine ndio maana watu wale wa kutoka nje hapa Burundi hawatakuwepo, lakini tutakuwepo na mkurugenzi wa Shalom Gospel pale Kenya atakuwepo, na mzee wetu Pastor Salem atakuwepo online, tutakuwa naye kabisa, yani mambo yatakuwa sawa tu.
Yeah.
Asante sana.
Asante sana. Tunasikia kwamba kuna wajumbe kutoka Kenya watawasili nchini Burundi mkoani Cankuzo kwa ajili ya event hiyo. So tungetaka kujua yani ndio wanasema kichwa cha neno ambacho kinapeleka sikukuu hiyo ya tariki 1 mwezi wa 9, yani teme.
Asante sana. Kwa ajili ya kichwa cha neno ama kichwa cha hiyo tamasha, ukiangalia kwenye posta zetu pale utakuta panaandikwa Shalom Event, ama kuna lengo fulani ambayo inatuma tunaandika hapo.
Yeah. Kuna lengo ambayo imefanya yani mufanye hicho kipindi. Yani naona kwamba ni Shalom Celebration.
Ndiyo. Ya, ni Shalom Celebration.
Okay.
Ina maana ni siku ambayo itakuwa ni siku ya kusherekea,
Yeah.
ufungulivu wa hizo kundi zetu tatu zote hapa Burundi, kwa ngambo ya kimwili, ila kwa ngambo ya kiroho pana kichwa cha neno ambacho tutalishwa kwa neno ni kwa ajili ya kumrudishia Mungu utukufu.
Yeah. Ndio.
Kwa sababu ukisoma ndani ya Zaburi ya 150 mstari wa kwanza pale ndipo utakuta kichwa cha neno, yani kwa ajili ya kumrudishia Mungu utukufu.
Ndio.
Asante.
Asante sana. Celebration ya Shalom Gospel itafanyika tariki 1 za mwezi wa 9 kwenye uwanja wa mpira wa mikoani Cankuzo Kavumu, itakachoongozwa na vijana wa Shalom Gospel pande zote za Burundi, kutoka Bujumbura, kutoka mikoani Ruyigi na watakaotoka nje kama vile mwalikwa kutoka nchini Kenya. So nilitaka kuuliza tena kwa yani kuandaa concert hii iliwapeleka gharama ya shilingi pesa, yani tuseme ni pesa ngapi ambazo zimefanya hii concert? Maana naona kuna ukumbi unaanza kuandaliwa sehemu ambapo kutafanyika event, naona wanaanza kuandaa. So ningetaka kujua budget ambayo imefanyika ili kuandaa kitu kama hicho, maana naona vichapisho ni kama cover 4 ambazo zimetengenezwa katika nchi ya Kenya, sorry, na sasa hivi ziko kwenye ma platforms, kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
So tungetaka kujua budget ambayo imefanyika ili concert hiyo, yani celebration hiyo ifanyike tariki 1 za mwezi wa 9.
Asante sana ndugu mhariri kwa swali lako, swali nzuri sana. Ya, hata kwanza nianze kusema kwa ajili ya hizo posta ambazo umeona hapo, ni posta ambazo zimedesigniwa nchini Kenya.
Yeah.
So na mtu ambaye amezidesign ni mtu wa Shalom Gospel.
Yeah.
Kwa hiyo amedesign tu kwa kuonesha, kwa kutoa mchango wake kwa kazi ya Mungu hii ambayo inafanyika hapa.
Yeah.
So kuhusu budget ambayo inatumika, kwanza sisi kama vile wanamemba wa Shalom Team hatujatoa mchango wowote wa kipesa, ila tunatoa mchango mwingi sana wa kimaombi na kimwili pia.
Yeah.
Yani tunatoa mchango wa kiroho kama vile wa kimwili.
Ndio.
Ila tunaye mdhamini wetu ambaye ndiye mzee wetu Pastor Salem, ndiye amesapoti event hii.
Ndio.
Na kwa kusema tuseme budget ya bo ni kama haina thamani sana kuongea budget kwa sababu hatujafika mwisho wa tamasha hiyo. Tunaweza tukatoa budget fulani, ila kutakuwa vitu ambavyo vingine vitajitokeza nyuma ya hiyo event na vikakuwa vikatuchanganya kidogo kwenye budget. Kwa hiyo budget hatuwezi tukasema ni budget ya pesa fulani kwa sababu tamasha bado halijafanyika na halijaisha. Asante sana.
Ndio. Na nadhani tunazoea kuona kwamba panapoandaliwa matamasha wakisogelea ma TV online, unasikia watu wanakuambia eti oh, tamasha langu limepeleka milioni 2, limepeleka milioni 3. Kwa hiyo ni kwa sababu bado hamjasogelea tamasha hilo, ndio maana hamwezi kutupatia budget.
Ya, sio kwamba tumemaanisha hivyo zaidi sana, ila tumemaanisha kwa.
Ndio. Tungetaka kujua budget ambayo imefanyika ili concert hiyo, yani celebration hiyo ifanyike tariki 1 za mwezi wa 9.
Asante sana ndugu mhariri kwa swali lako, swali nzuri sana. Ya, hata kwanza nianze kusema kwa ajili ya hizo posta ambazo umeona hapo, ni posta ambazo zimedesigniwa nchini Kenya.
Yeah.
So na mtu ambaye amezidesign ni mtu wa Shalom Gospel.
Yeah.
Kwa hiyo amedesign tu kwa kuonesha, kwa kutoa mchango wake kwa kazi ya Mungu hii ambayo inafanyika hapa.
Yeah.
So kuhusu budget ambayo inatumika, kwanza sisi kama vile wanamemba wa Shalom Team hatujatoa mchango wowote wa kipesa, ila tunatoa mchango mwingi sana wa kimaombi na kimwili pia.
Yeah.
Yani tunatoa mchango wa kiroho kama vile wa kimwili.
Ndio.
Ila tunaye mdhamini wetu ambaye ndiye mzee wetu Pastor Salem, ndiye amesapoti event hii.
Ndio.
Na kwa kusema tuseme budget ya bo ni kama haina thamani sana kuongea budget kwa sababu hatujafika mwisho wa tamasha hiyo. Tunaweza tukatoa budget fulani, ila kutakuwa vitu ambavyo vingine vitajitokeza nyuma ya hiyo event na vikakuwa vikatuchanganya kidogo kwenye budget. Kwa hiyo budget hatuwezi tukasema ni budget ya pesa fulani kwa sababu tamasha bado halijafanyika na halijaisha. Asante sana.
Ndio. Na nadhani tunazoea kuona kwamba panapoandaliwa matamasha wakisogelea ma TV online, unasikia watu wanakuambia eti oh, tamasha langu limepeleka milioni 2, limepeleka milioni 3. Kwa hiyo ni kwa sababu bado hamjasogelea tamasha hilo, ndio maana hamwezi kutupatia budget.
Ya, sio kwamba tumemaanisha hivyo zaidi sana. Ni tamasha la Kikristo na ni Kristo ndiye anafanya kuwa watu wamtolee kwa ajili kazi hiyo ifanye ni iendelee.
Yeah.
So kwa hiyo kuna watu ambao wamejitoa kwanza kwa kusema hiyo tamasha ifikie hapo kwa maandalizi ambayo tumefikia ndani, na kuna wengine ambao bado Mungu atawagusa kwa ajili ya tamasha hili na ama kwa ajili ya tamasha zingine ambazo tunaweza tukaziandaa hapo mbeleni. Kwa hiyo ndio maana siwezi nikasema eti tumetumia budget ya pesa fulani, kwa sababu Biblia inatuambia kama nyumbani mwa Bwana muna hazina, yani fedha na dhahabu zote ziko kwa Bwana. Kwa hiyo nikisema budget ina maana nitasema pengine pesa zote za matajiri wote kwa ajili ya hiyo event. Asante.
Asante sana. Tukiingia swala la pili, nitauliza dada hapo kwa upande wa kulia, nadhani utamwelekea microphone tumsikize kidogo. Dada, wewe kwa Shalom unawakilisha kama nani?
Mimi ni mwimbaji tu kawaida, yaani mtumishi tu wa Bwana.
Ndio. Yaani kwa Shalom Gospel unawakilisha uko kama mwimbaji wa kawaida, mwanamemba wa kawaida.
Yes.
Kwa hiyo siku ulisikia uwito wa Shalom, nadhani hauko kwenye foundation ya Shalom. Siku ulisikia kwamba kuna kundi la Shalom ambalo liko limeletwa mkoani Kavumu, maana tunasikia lilianzia Umarekani likafika Kenya likafika Burundi. So wewe ulijisikia namna gani?
Yaani sikia tu kama kuna kitu yani kinaniitaita hivi.
Yeah.
Nikajisikia tu yani moyo unanisukuma tu niende.
Okay.
Na nilipanga kuenda, yani nikaenda hali moja, nikashuhudia na nikajisikia kufurahia kwa sababu napenda uimbaji sana.
Vipi katika maisha yako na katika uimbaji wako ulikuwa hauko kwenye kundi lolote?
Hapana, nilikuwa tunaimba kanisani.
Ulikuwa unaimba kanisani.
Yes.
Utofauti gani uliona katika kwaya ambao ulikuwa unaimba ndani na leo huko Shalom Gospel? Najua ni ministry ambayo sio kanisa, but ni kikundi cha vijana ambao wamejiunga pamoja ili kutangaza neno la Mungu kupitia nyimbo. Ni utofauti gani uliona kupitia kanisa lako na huku ambapo uko sasa hivi kwa Shalom?
Kusema ukweli,
Yeah.
nilipofika mkundi ya Shalom, nilijua zaidi kuliko jinsi ambavyo nilikuwa najua zamani.
Ndio. Ndio.
Ina maana hata kanisani nimekuwa najifunza, ila kwa hiyo grupu wakanifunza sasa zaidi sasa.
Ndio.
Asante.
Okay, umesha participate ku event ngapi hapa? Yaani evenement ngapi ambazo umeshawahi kuangalia, kufika au kualikwa ukaimba, ni event ngapi?
So samani kwanza ndugu mhariri, sijui kama ni event za Shalom ama ni event zozote hizo.
Za zozote tu hizo.
Asante.
Kusema ukweli ni nyingi sana na siwezi kuhesabu.
Ndio. Ndio.
Ila kualikwa kuimba ni kama mbili hivi.
Yeah. Na ukiangalia event ambazo mumefanya zenye umealikwa na zingine umeenda tu kuangalia, na hii ambayo inaandaliwa tariki 1 za mwezi wa 9 ambayo ni ya kwenu, unashuhudia hapa mbele ya microphone, itakuwa event ya ngapi hapa?
Ya ngapi mimi yani?
Yaani itakuwa ni event ya ngapi ambayo unaona kwamba imetoka fresh na imeandaliwa vizuri?
Ya kwanza.
Ya kwanza.
Yes.
Maana mimi na video nyingi za ma event ambazo zimefanyika hapa, vipi kama nitakuta kuna tofauti?
Sidhani, maana jinsi tu tunavyoomba na Mungu yeye pekee anasikia.
Okay, sawa, tukuruke wewe, tunaingia kwa dada hapo ili tumalizie kwa kaka pale. Dada, tungetaka kukusikia kidogo.
Ndiyo.
Amjambo kwanza.
Jambo.
Hauna jina lolote ambalo watu wanajua la kisanii la usanii? Maana kila mwimbaji ni msanii, so mpaka awe wa profane, yaani uimbaji wa nani wa karama yako.
Wakarama yangu.
Yeah.
Yaani wananizoea tu kwa hiyo jina yangu ya kawaida.
Ndio. Okay. Umeanza kuimba mnamo mwaka gani?
Mwaka yenye nimeanzia ko
Ndio.
ni mwaka ambayo nimeanzia kuimba magrupe au kanisani.
Ndio.
Nimeanza ningali mdogo sana.
Ndio.
Mwaka ambao umeanza kuimbia ndani au kumbuki?
Mwaka nikizani ni 2000 kama 12 hivi 15.
Ndio. Okay. Anasema kwamba yeye ameanza kuimba mnamo mwaka wa 2015 au 12. Tukikamatia hapo hapo mpaka sasa hujawahi kwenda hata studio karekodi wimbo wako binafsi au karekodi ukiwa kwenye kwaya?
Yani najisikiaga, yani useme tu vinafikaga tu,
Ina maana hata kama mimi sijui kuimba naweza kuja gospel, nani Shalom Gospel wakanifunza na nikajua kuimba.
inawezekana kwa sababu viongozi wetu gisi wanavyotufundisha, yani ni raha sana.
Vipi brother?
Salama bro.
Naona unapendeza brother.
Natulia ndugu yangu. Ndio.
Unafanana soa hii mkoa.
Yaani namaanisha.
Umetoka Bujumbura?
Hapana, niko hapa hapa hivi.
Yeah. Unaishi hapa hapa?
Ndio.
Au unatembeaga kidogo, unafika Bujumbura unarudi?
Hiyo hayasumbua sana kutembea, sina miguu baba.
Ni mpiga nzenze gani ambao wewe umempenda zaidi ambaye amekufanya wewe useme acha na mimi nipige ili niwe kama huyu? Wala umejituma tu mwenyewe?
Ya kwenye upiga nzenze mimi sijaiga mtu yeyote kwa sababu kwa kufika kwenye hatua ambayo nimo ndani nimefunzwa tu na watu ambaye mwalimu wangu ni Merci Solo.
Yeah.
Ule ni mwalimu wangu mkubwa namthamini sana na ni yeye namfuatiliaga sana kabisa, sababu vitu vingi ambavyo tunavifanya ni Roho wa Mungu ndiye anatufunulia, na hatutamani sana kuwa kama vile fulani, kwa sababu Mungu anatumikisha watu katika njia tofauti. Jambo la pili ni kwamba tunawaalika nyote ambao mnatufuata hapo kwenye Basibe TV kuja kuhudhuria kwenye mkutano huo wa Injili ili upate na wewe kusikia kitu kidogo ambacho kiko pale kupitia Injili ya nyimbo. Usikie kitu kidogo ambacho kitakuimarisha katika safari ambayo tuko ndani ya kuelekea mbinguni. Na pia kuwepo kwako kutatubariki sana, kwa sababu Injili tunayohubiria ni watu wala sio miti. Ila ukiwepo na wewe pia tutajisikia tumejengwa. Asante sana. Ni hiyo tu, Mungu awabariki sana.
Okay.
Asante.
Okay, I go by the name of Gabriel Ngoshi. Tunafikia mwisho wa kipindi hiki, hatutowahi kumpatia kila mmoja, maana naona saa masaa zinakimbia. Tunawaambia karibu tena, isiwe mwanzo au isiwe mwisho kufika katika platform zetu za Basibe TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye kipindi chetu ili habari hii ifike mbali na wafikie wapenzi watazamaji wa Basibe TV.
Asante sana.
Acha tumshukuru manager Romis Network Daji Deira Vogi Fataki Mulimbi kwa kutusimamia, kujaribu kutupostia vipindi vyetu mahali popote ili message ifike mahali panapohitajika.